Siku zote usitegemee shukrani mara baada ya kutenda wema, hivyo tenda wema nenda zako ni msemo ambao unaishi na tunaona yakitokea kila siku, watu wakifanyana mabaya baada ya kupewa wema fulani. Hivyo hakikisha unatenda wema mara zote ili Mungu aendelee kukubariki na kukupa rehma zile ambazo unastahili. Hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo tarehe 18 mwezi wa 4 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, niko na MD6 Mtakatifu. Tutakupitisha kunako kurasa za magazeti ya Kiswahili ya Tanzania katika siku ya hii leo, na moja kwa moja tuanze na kurasa za mbele ambazo zenyewe zinaandika habari za kisiasa pamoja na zile za kijamii, kisha turejee kunako kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi asubuhi hii leo habari kubwa inaandikwa kikokotoo moto bunge la charuka, wabunge waitaka serikali kuchukua hatua, Msukuma asema kitatengeneza taifa la watumishi wezi, Kinana apigwa swali na mstaafu asema CCM inasikia kilio itafanya kazi. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Teknolojia ya kisasa kupima saratani MNH. Habari hii utaikuta pia kunako ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Nyani bado tishio Moshi, raia wa haha. Lakini mvutano TANESCO mkandarasi na athari kwa jamii. Habari hii utakuta vyema kunako gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Dr. Salim afichua ndoto zake UN zilivyokatishwa vibaya sana. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Petroli Zanzibari kwa foleni, hofu kupotea tena ya tanda. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 10 gazeti Mwananchi. Habari kubwa ikiwa imeandikwa kuhusiana na kikokotoo, ambapo habari imetokea kule bungeni jijini Dodoma. Utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inaandikwa Kinana awapa ushauri mzito viongozi nchini, ni wale wanaotoa ahadi zisizotekelezeka, asema wanakwamisha shughuli za maendeleo na kusababisha malalamiko kwa wananchi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Rushwa mgonjwa yamtokea puani daktari. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Aweso fedha za miradi ya maji zisiliwe mbichi. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Majira. Fahamu umuhimu wa ziara ya Rais Samia kule nchini Uturuki. Habari hii utaikuta pia kunako ukurasa wa 16. Rais wa Ukraine ataka anga ya Ukraine kulindwa sawa na ilivyolindwa Israel. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mpango afungua mkutano AFIIA, azishauri serikali za Afrika. Mradi wa USAID lishe wazinduliwa. Samia kutunukiwa udaktari wa heshima nchini Uturuki. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira. Nikiachana na gazeti Majira ni kamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo asubuhi hii leo linaandika 46,000 kuajiriwa kupitia mikoa, wamo walimu 12,000 sekta ya afya, zaidi ya waajiriwa ama watu 10,000 wanatarajia kuajiriwa. Wabunge wakomaa na kikokotoo, lakini Dr. Mwinyi CAG kaimarisha utawala bora, lakini bilioni 510 kujenga laini ya umeme Chalinze kuelekea Dodoma. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti Habari Leo ni kamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe asubuhi hii leo linaandika Rais Samia aidhinisha ajira mpya zaidi ya 46,000. Fursa kibao ziara ya Rais Samia Uturuki. Lakini habari kubwa pia leo ikiwa ni huyu huyu Rais Samia kutunukiwa PhD ya uchumi kule Uturuki, ni miongoni mwa habari ambayo Imepewa kipaumbele katika magazeti ya hii leo. Mbunge Msukuma adai kikokotoo mafao chanzo watumishi uwezi nchini. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Nipashe. Lakini Dr. Mwinyi, mapambano ya rushwa yanachochea maendeleo. Habari hii pia ipo huku. Mbunge ataka kauli magofu kutoendelezwa kwa ujenzi Dar es Salaam. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Kinana aonya viongozi kutoa ahadi hewa. Habari hii pia unaikuta kunako ukurasa wa 3. Watanzania wengi mabonge kisa kutokuzingatia ulaji unaofaa. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Kamata nakala yako kama hutaki ubonge, upate kuidurusu na kujua kwa undani kwa nini ubonge umekuwa mkubwa, lakini njia zipi tutumie ili kuondoa huo ubonge ama unene. Utaipata vyema habari hii kunako ukurasa wa 2 gazeti Nipashe. Nikiachana na gazeti Nipashe, nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Kinana akemea ahadi hewa, asema ahadi zisizotekelezeka husababisha migogoro kwa wananchi, ataka kabla ya uhamasishaji wananchi waelezwe utekelezaji wa ahadi. Ameandika hivyo kunako gazeti Uhuru katika ukurasa wa 2, mwandishi ameandika hivyo. Rais Mwinyi azipa neno nchi za SADC, lakini fursa ya ajira 46,000 kada ya elimu pamoja na afya. Ushauri wa Dr. Mpango Afrika utaukuta vyema kunako ukurasa wa 2. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa kwa wino mweusi, Rais Samia kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima Uturuki, uongozi wake nchini watajwa kuleta mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Neema yatarajiwa mikataba lukuki ya maendeleo kusainiwa baina ya Tanzania na Uturuki. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga sauti ya mnyonge. Majaliwa, serikali inaendelea na utaratibu uanzishaji benki ya taifa ya ushirika. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Mwenyekiti Jumikita asisitiza vita dhidi ya udhalilishaji matusi mitandaoni. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Wilaya ya Monduli wataka ushirikiano zaidi na benki ya NMB katika ujenzi wa taifa. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Mwanga wa Jamii, gazeti wa Machinga sauti ya mnyonge. Lakini Kinana awaka CCM, awataka viongozi kutotoa ahadi zisizotekelezeka kwa wananchi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Akumbusha ziara ya mawaziri 6 mkoani Mara. Zito la mwangukia waziri Dr. Mwigulu. Habari utaikuta vyema kunako gazeti wa Machinga. Nikiachana na gazeti wa Machinga, nigeukie kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja tuanze na gazeti wa Machinga. Ukurasa wa nyuma gazeti wa Machinga siku hii leo linaandika Simba waapa kulipa kisasi. Mgungusi wanamichezo wana nafasi kusaidia wahanga wa mafuriko. Leverkusen yamaliza ubabe wa Bayern Bundesliga, lakini Yanga yaita mashabiki kwa Mkapa Jumamosi. PSG yapindua matokeo kwa Barcelona. Habari utaikuta vyema kunako gazeti wa Machinga Sport siku hii leo Alhamis Aprili 18, 2024. Nikiachana gazeti hilo nikamate gazeti Uhuru ukweli daima, kurasa ya nyuma kabisa kwa habari za michezo na burudani. Gazeti Uhuru asubuhi hii leo linaandika Yanga yapewa Tabora United kombe la FA, lakini Korosho Queens tambo kibao. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 23. Mbappe aibeba PSG. Utaikuta pia habari hii kunako gazeti hili. Pacome aanza tizi na wenzake. Habari hii ipo ukurasa wa 23. Chalobah kutua Fulham. Habari hii pia utaikuta kunako ukurasa wa 22, gazeti Uhuru ukweli daima. Palmer Haaland balaa vita ya mabao England. Habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 23. Simba yazidi kupandisha mzuka. Habari hii Ipo kunako ukurasa wa 23, gazeti Uhuru ukweli daima. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo tarehe 18 mwezi wa 4 2024. Langu jina ni Muhammad bin Yusuf. Asante sana kuungana nasi. Nilikuwa na MD6 mtakatifu wa bado wa Katabahu Fakir. Tunayeuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Ahlan wa sahlan.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.